Ufanikiwe kuliko watu wengine katika karne ya sasa. Na hiyo weka star, nimeanza na hiyo. Omba moyo wa Mungu. Ujue moyo wa Mungu anataka nini? Anataka wewe umfanyie nini? Si magorofa, si magari. Kazi yake. Injili, kuwatunza wajane, mayatima, wenye mahitaji. Biblia inasema hao maskini hawataisha katika maeneo na katika nchi yenu. Kuna wenu wa ukoo, kuna wajane wa ukoo katika family yenu, waangalie hao kwanza. Kujengea Mungu majumba, kumtumikia Mungu. Yale mengine tutayapata tunapoendelea. Jaza wewe, twende kwa maandiko, tuone mtu mmoja. Tafadhali tunaposoma hili neno, guswa hata wewe mtazamaji, tufuatilie vizuri. First King chapter 19. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza. Verse 15. Bwana akamwambia, fungua hapo First Kings 19 verse 15. Mimi nitaruka pa pa pa. Kosa kuja na Biblia, jambo la busara sana. Kama unasoma yako ya mobile rununu ni sawa. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Angalia mbele. Kisa na maana aelekezwe kufanya hivi, aliua manabii akawachinja chinja, akawamaliza. Alipowamaliza akaomba kwanza moto, aliomba sadaka ichomwe na kwa moto, maana wao waliomba sadaka ikuchomwa kwa moto kwa Mungu wao, na walikuwa wamekubaliana, tuombeni Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Walipoomba siku nzima hakukuwa na tukio. Yeye masaa ya majioni tu, saa majioni jioni hapo, haikuchukua muda baba, tengeneza kikuta hapo juu, kijaja hicho, madhabahu, kuni, zikawekwa basi sadaka juu, au akaweka maji, akaita Mungu wa Abrahamu. To cut the long story short, ile iwe ya kesho ama iwe yako wewe utajisomea. Moto kashuka. Moto uliposhuka kawakamata hao manabii 750 ama ni 450. How many are they? Baba, how many? 7 450. Chinja chinja, wakachinja chinja. Rahabu, ni Rahabu ama ni Jezebel, Jezebel mke wa Ahab. Sorry. Alipojua hivyo akamtishia Elia. Elia akaomba, akaenda akaomba, akamwambia Mungu, chukua uhai wangu. That's the reason now. Mungu alipoona huyu ni mwoga, anataka kufa, akaona hapana, huyu nikimchukua saa hii ama nikiruhusu maombi yake saa hii nitabaki bila mtumishi. Sasa what am I going to do? Ndio haya sasa tunasoma, ili nisikuchukue kimarufuku, nimekupeleka uone kwanza na ujue. Sasa ndo hapo mtasoma mwenyewe. Twende verse 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi la ng'ombe 12 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa Pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya. Akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Angalia mbele kidogo, maana sasa anashangazwa na huyu. Mimi nimetupa vazi, vazi limekuangukia baba, tena wanikimbilia mbio, unaniomba ruhusa uende ukabusu baba yako na mama yako. Tafadhali nisikilize, lete mawazo yako hapa, yatoe nyumbani, yatoe nyumbani. Bwana amekutendea, uamini nimekuombea, Bwana amekutendea. Sasa sikia neno hapo, usaidike zaidi. Neno hili nakupigia muhuri yale Mungu amekutendea. Ndio nakuregesha kidogo, maana nimeona wengine nikiangalia nyuso zao hawako hapa. Asante, mmerudi, asante. Mmerudi. Mmerudi kabisa nyote, kwanza mko hapa. Niko na nyinyi hivi. Na mimi nashukuru Mungu. Haya sasa ni nini? Mbona wababaika hapa? Nimekutendea nini? Hata Eliya hakujibu hilo. Nimekutendea nini? Hebu endelea binti.
Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe.
Akatokosa.
Akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala.
Good.
Kisha akainuka akamfuata Eliya, akamhudumia.
Good. Angalia mbele. Wengine sisi huu wokovu hatukamati vizuri. Naongea kitu muhimu sana hapa. Ukaona huu wokovu hatukamati vizuri. Hatukumaliza. Wengine tungali na vijonzi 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 vya ng'ombe wa kulima. Haleluya. Amen. Tuna vitu tunaweza kurudia rudia huko. Tunamalizana na wewe sasa, mimi nikukueleza. Alafu ufanye research maisha yako kidogo. Ufanye maamuzi. Jonzi jonzi hizi ng'ombe 24 hawa amewachinja akatokosa. Unajua kutokosa? Kisikia kitu kimetokota huwa kimeiva. Kuna tofauti ya kuchemsha na kutokosa. Mufika ya batosi. Ni ile tu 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 tu. Akatokosa. Akawapa watu wakala. Akajua hapa hakuna kitu. There is no reverse here. Hakuna reverse hapa. Mimi sasa ninamfuata huyu, sasa huyu namfuata huyu. Na lile vazi lilikuwa limeongea maneno yote. Lile vazi lilipompata po. Sasa ile anointing ikaanza kumuongelesha. Haikuwa na haja Eliya aongee naye maneno. Roho wa Mungu akikuzungumzia habari ya baba yako, ujue huyu ndiye baba amufika tandula bofa na sisa. Haina haja baba kwambie mimi unajua ni baba yako. It's nothing like that. Mufika nduza. A father is a father. Kuna kitu kinakuongelesha. Kuna mmoja wenu ameandikia message asubuhi. Akasema mimi na familia yangu, wewe ni baba yetu wa kiroho. Baba tukupenda. Nikasikia moyo wangu wow. Isipokuwa wewe hukuniandikia. Labda ulisahau kwamba leo ni Father's Day. Nani ambaye niangalie, mbona mnaangalia chini tayari? Wewe ulisahau hukuniandikia ama hukupata nafasi, ulikuwa waje ibada.
Lakini najua wewe unajua mimi ni baba yako najua. Lakini tu nakwambia hivi, kuna mtu alijipeana nafasi. Akajua hata kama nimechelewa ibada, alikuwa hajachelewa kwanza amefika mapema. Nikasikia moyo wangu, nika appreciate. Nani asiyeshukuru akiambiwa mimi na family yangu, wewe ni baba yetu wa kiroho. Ile anointing iliongea. Na ile double portion ilianza hapo. Maono yale yalianza hapo. Kwa nini? Ametokosa, amemaliza. So ni wewe na mimi. Mahali utaingia, utaingia hapo.
Amen. Amen.
Na wametembea, wametembea, sijui miaka mingapi hapo katikati. Maana mentorship is not one year.
Amen.
Nimekwambia njoo hapa, mbona unarudi nyumbani? Njoo hapa.
Amen.
Mbona unarudi rudi nyumbani huko? Kwani ulifanya nini jana? Sio nimeongea hiyo.
Yeah. Amen.
Akafika Gilgal. Walipofika Gilgal, Elia anamwambia Elisha, baba mwanangu, baki hapa. Mimi naenda Betheli. Maana Bwana amenituma. Awe. Kama umesoma neno la mwisho pale tuliposoma, Biblia inasema akachinja akamaliza wakala, akamfuata Elia amfanye nini? Karo wewe sema wewe.
Amtumikie.
Sikumtumikia.
Amhudumie.
Good. Amhudumie. Sasa kama mimi nilichinja kila kitu, nikufuate, nikuhudumie. Ukifika Betheli waenda hudumiwana naye? Akamwambia Bwana ishivyo.
Amen.
Na wewe ishivyo. Sikuache ngo. Kiafrika mtu akikwambia means hivi amemaanisha kabisa Kiafrika. Ama si Kiafrika, ni kule kwetu Ujerumani, the Kambas. Mkamba akikwambia nikaambia yani sitarudia, no, nimejua wewe ni mtu wa aina gani. Nikaambia Umekasikia hili jina limefanya ngo. Sasa akamwambia niko na wewe. Wakatoka pale. Wakafika Betheli. Kufika Betheli anamwambia baki hapa, hatutasoma, wewe kasome nyumbani. Ibada ya kwanza tulisoma, lakini sasa hatutasoma, nitaeleza. Kufika Betheli, Elia anamwambia baki hapa, niende Yeriko, maana Bwana amenituma. Lakini walipofika Betheli kuna kitu kilitendeka. Wana wa manabii wako standby. Washaelezwa tayari kwamba hivi basi huyu bwana baba yake anaenda, na sijui kama yuko aware. Hebu akifika muulizeni hivi. I love that story. Akaambiwa unajua Mungu Baba Bwana wako atachukuliwa. Anasema najua, nyinyi nyamazeni, nyinyi nyamazeni. Amen. Imekuwa ile ya Peter akiwa Jopa na nani mwingine? Na yule mzee Kornelio. Tuwe. Mungu anaenda tu we. Nyinyi wadada, ukisikia ndugu amekwambia unajua Bwana alinionyesha. Alikuonyesha na wewe ngojea Bwana anionyeshe. Kama Bwana alikuonyesha huwa vinaenda na mimi kuonyesha. Lakini akikwambia ninakupenda, katika wale wadada ambao nimeona wanafaa vizuri, ambao tunaweza kuendana tukaishi maisha mazuri ya ndoa nzuri, tukamtumikia Mungu, moyo wangu umekupenda. Hapa hakuna complication. Lakini mtu akija, unajua dada, the Lord showed me. If the Lord showed you, let the Lord show me.
Amen.
Nimekusaidia nyinyi wasichana na mseme amen. Ningekuwa Moroko, sasa ningekuwa nimekuwa mkono pa basi. Moroko ana respond kweli kweli. Turuke hapo, twende. Tunaongea na mimi naongea na wewe.
Amen.
Maana niko hapa nikusaidie. Sasa wakaenda Yeriko. Yeriko wamefika. Wana wa manabii wako. Na ni ajabu kwamba katika kila town kulikuwa na wana wa manabii.
Wako Yeriko wako. Wakamwambia unajua huyu baba leo achukuliwa atakuacha. Asema najua, nyamazeni. Hakuna argument. Inafika time ukijua umepata neno kwa Mungu. Daughter, senior daughter, there are times you don't say a lot of things.
Amen.
As long as you heard the voice of God. Usijibu maswali mengi ya watu. Jibu swali moja, full stop. Najua, nyamazeni. Na wale nao hawamtilii shaka akisema najua nyamazeni, hata wao wanajua naye Mungu anamuongelea.
Anamuongelesha.
Ni maisha matamu.
Amen.
Si maisha ya huku na huku mvutano, ulisikia lini? Oh, kesha. Kwani ulienda peke yako kesha? Najua, nyamazeni.
Amen.
Safari ikaenda sasa. Sasa naenda Yordani hivi, naomba hivi, baki hapa Yeriko, ambiwa maneno yale yale. Bwana ishivyo nawe uishivyo, sikuachi. Mpaka Jordan. Fika Jordan. Sasa hapo kuna mto Yordani. Anzia hapo mto. Hapo mto Yordani ndio naanzia. Listen very carefully. Nikiomba ndo nilisikia. Kufikia saa hii inatakana uwe umejua, am I a father to you?
Yes.
Is Pastor Benjamin a father to you? These two are ministers of which I'm mentoring them. I am a father to them. Na hawa ni wahuduma, wanastahili kupewa heshima yao. Maana upako uko juu yao. Let me be very open to you here. Na nikisema is a father, sisemi kuwe na vikundi viwili. That is childish. Mtu akianza kufanya comparison, Reverend Musyoka and Pastor Benjamin. Mimi baba yangu ni Pastor Benjamin. That is childish. Yaani watu wanakuja tunaona vitu mpaka wengine wanashangaa sana. Huu nao ni mtoto. Maana mtu anaanza kupractice kabisa kwamba yule ndiye baba yake, mimi si baba. Lakini hawezi kusema mimi si baba yake. Na mwingine mimi ni baba yake, yule si baba.
Yes.
Kuna wa Apollo na wa Paulo. Paulo ni mimi, Apollo ni yule. Haya, niambie. Yule waombea sala ya toba, mimi nikaidhinisha. Ndivyo hufaa watu wafanya kazi na yule. Muulize yule. Tangu chani. Kukiwa na sala hata open air, kufika nguvu na lozi. Open air, tukifanya crusade open air, watu wanaotaka kuokoka, yeye nitamwambia uongoze sala ya toba. Na mimi naweka mkono kuwaidhinisha. Haya ni nani baba? Ameweza kusema ndiye baba yangu. And let me say, between you two, hiyo kasumba isiwe.
Amen.
Maana washirika ni watu wa ajabu sana.
Amen. Amen.
Yeye ni watu. Nawasaidia.
Amen.
My bishop says, anointing that cannot help you. Anointing that you don't recognize, then it cannot help you. Upako ambao huwezi kupokea, basi huo upako sio msaada. Mimi nawashukuru sana. Niongee hii tena, naongea kwa heshima tena vizuri. Wale mlio join Hope Lounge, ukaangalia mahali ulikuwa Hapana, mimi nitamark time hapa, maana hapa kuna mambo mimi nimeona hayaendi vizuri. Upendo hapa siuoni, nimetafuta pia mimi upendo siuoni hapa. Ukaamua kuja, tulia, maana hapo umeona upendo.
Amen.
Na ulifanya vizuri, ulifanya vizuri, ulifanya vizuri.
Amen.
Na wewe kama uko hapa mpaka saa hii hujaona upendo wa Reverend Musyoka Nzui, hujaona upendo wa Pastor Benjamin Wambua, hujaona upendo wa huyu baba, hujaona upendo wa hawa baba hawa. Njoo ofisini, njoo ofisini nikuombee, tuagane. Tafuta mchungaji wa kuongea hivyo nimeongea na wa kuhesabu Kenya hii. You know what? You know what? Elisha alijua huyu ni baba.
Amen.
Na huyu mimi namfuata mpaka mwisho huyu. Huyu namfuata mpaka mwisho sababu nimemaliza. Nimemaliza.
Amen.
Kufika Yordani hakuomba. Hakuomba. Vile vile hakuongea na Elisha hata hapo Yordani hakuomba. Aliinua basi pa akapiga maji mto Yordani,
Amen.
yakajitindika upande huu. Kwa Kiswahili chengine yakatindikana. Haya ya kushuka yakaendelea kushuka. Haya yanayokuja yanayoteremka hivi yakabaki pale yakasimama. Anointing ikasimamisha the flow of the river.
Amen.
Na hawakukimbia, they walked. Hana wasiwasi, hamufe kanduli zenda. Anajua haya maji hayataregelea tukiwa hapo.
Amen.
Anointing.
Amen.
Anointing.
Amen. Amen. Amen.
Vitu viwili nitaongelea hapo. Elewa babako hapa duniani wa kiroho.
Amen.
Naelewa Mungu aliyetuokoa ni Baba, hatuachi.
Amen. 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 Amen.
Wacha kukaa hivi. Just look at me.
Amen.
Usisimame hivi. Mara ni kama huko wokovuni. Mara huko. Sasa mara nyingine uko huko. Nakutafuta huko. Lakini kumbe kuna vitu vimekugusa huko. Ameenda wapi huyu? Sasa tukiuliza ameenda wapi huyu? Sasa wale wanaokujua ndio wanasema huyu hamjui. Amerudi kule kidogo. So wiki mbili full. Wokovu full. Full kidogo. Sasa nakuuliza, sasa mpaka wapi? Let me speak something.
Amen.
Wale ambao mmezaliwa na wazazi waliookoka, naomba niongee na wewe, hata wewe uliye katika mtandao. Ulizaliwa katika familia ya wokovu, ukawa dedicated, ukafundishwa Sunday school, lakini ajabu hujaokoka, hujampokea Yesu, hujampokea Yesu. It is a high time uwe na wokovu wako wewe, si wa baba na mama.
Amen.
Maana vitu hivi ndio tunakuja tunaviona. Unauliza mtu anakuambia mimi nilikuwa sijaokoka, hata wewe unashtuka. Lakini kama umeokoka wewe kabisa vizuri, Mungu akubariki. Hiyo sasa umeponyesha nafsi yako. Rudi, identify your spiritual father vizuri na mpokee.
Amen.
Na kuhakikishia baraka zipo. Na kuhakikishia baraka zipo.
Amen.
Na kuhakikishia baraka zipo.
Amen.
Na kuhakikishia baraka zipo. Wale waliojua you ni spiritual father waulize, they don't mark time.
Amen. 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 Amen.
Kumbe watu hapa hawajasikia. They don't mark time.
Amen. Amen.
Reverend, siuendelee utoke hapo. Hapo natoka. Lakini nilikuwa naongea kukusaidia.
Amen.
Juzi kule nikiombea nawaambia hii mikono yangu ni covenanted.
Amen.
Mimi sijamwaga damu. Sijafanya dhuluma.
Amen.
Hii mambo ya kufanyia watu dhuluma hii. Watu wanalia hii nafanyia watu dhuluma. Ndugu yangu. Mikono yangu hii damu sijamwaga, sijafanyia watu dhuluma. Hii. Sina itikadi ya hapa na pale. Sina pata potea. I'm not a minister wa pata potea. No.
Amen.
I'm straight.
Amen.
Itikadi niliyo nayo iko sawa.
Amen.
Mimi nikikuwekelea mikono, nikawaambia ninaachilia roho ya sawa.
Amen. Amen.
Turudi. Wakavuka. Kuvuka, soma kando.
Akalitoa vazi lake juu.
Yaani una microphone?
Vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Yes. Yes.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo.
Walipokwisha kuvuka. Mimi sielewi kama Mungu angemchukua Betheli. Hakuna sielewi. Lakini niseme hivi, yote yalitokea ili mimi na wewe tuendelee kujifundisha. Mtu yuko hapa aseme amen.
Amen.
Mtu yuko hapa aseme amen.
Amen.
Ili tuendelee kujifundisha. Kitendo hiki cha kupasua maji kwa upako, wana wa manabii pia waone na tusome tuelewe.
Amen.
Yes.
Process hiyo ya Elisha kumfuata Eliya, wewe na mimi tujue kwa nini aliomba kila anaenda kuomba.
Amen.
Alikuwa afati mtu fake.
Amen.
Eliya hakuwa mtumishi fake. Apando vinaloka ndozizaza. Bwana baba.
Amen.
And ndiposa watumishi, we must be very careful.
Amen.
Maisha ya mtumishi yoyote lazima yawe straight kuanzia kwake nyumbani.
Amen.
Ukichukua hela ya mtu, mwambie ni lini utamrejeshea.
Amen.
Na hata kama hutarejesha haraka, nasema hivi, usimtoroke, usimzimie simu, usiblock simu.
Amen. Amen.
Hiyo ndio aibu kubwa.
Amen.
Be close. Open up.
Amen.
Jifungue kwake, ajue juu ya hela yake.
Amen.
Muwe faithful kwa malandlord.
Amen.
Mimi naongea na wewe.
Amen.
Malandlord tuwe faithful kwao.
Amen.
Hujajenga nyumba, hujajenga. Na kama ulijenga ni kwenu. Na kama una yako ya kupangisha hiyo ni yako, lakini unakaa nyumba ya mtu, uwe wazi kwake.
Amen. Amen.
Hatutaki tuharibu wokovu huko.
Amen.
Wewe kakopa pesa, kakopa sukari, kakopa nini, kakopa vilibiti, kakopa omo dukani. Hebu sikia, kaa karibu na mwenye duka, uwe wazi.
Amen.
Wacha kugura uende duka lingine kwa sababu huko unadaiwa. Usiharibu wokovu.
Amen.
Kuna mtu ananisikia hapa?
Amen.
So Elia alikuwa straight. No wonder this man alielewa who the man is following.
Amen.
Amen.
Mwambie sasa, soma sasa.
Omba kwangu lolote utakalo.
Sema,
Omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
omba lolote utakalo.
Nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
Nikutendee kabla sijaondolea. He opened up. Yale ya Betheli, haya ndiyo yalikuwa moyoni. Yeriko, haya ndiyo yalikuwa moyoni. Yordan, haya ndiyo yalikuwa moyoni. Akaona, unajua Elia yuko connected na Mungu, yuko connected na Mungu. Na sasa hataki aondoke, atamwacha na huzuni, atamwacha akilia, hataki kuacha mwanao akilia. Anamwambia, come on, tell me what you need. You are my son.
Hallelujah.
Because now, before I leave, kwa lugha nyingine ya kiyuthi, before I left, because I'm leaving now, but before I left, omba.
Amen. Amen.
Hakumwambia anahitaji gorofa, hakumwambia anahitaji shamba, maana shamba alikuwa nalo, ng'ombe alikuwa nazo, akazitokosa, akazitokosa mpaka yale majogi akayaambufa, akaifanya ndio kuni.
Amen.
Sasa akasema basi, nimeona kilicho ndani ya huyu mtu, ndicho kitu kikubwa nahitaji.
Amen.
Mimi nahitaji tu anointing peke yake, mimi nahitaji anointing.
Amen. Amen. Amen.
Nahitaji anointing. Anaambiwa umeomba kitu kigumu, kitu. Sawa, soma karo. Soma mpaka mwisho.
Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Yes.
Akasema, umeomba neno ngumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati.
Maana hilo vazi application yake ni kwamba agawan ni utumishi.
Amen.
Na unajua anayepeana anointing ni Mungu, si Elia.
Amen.
Lakini tu ukipata hili vazi, maana ndo anamjibu, ukipata hili vazi, you are through my son.
Amen.
You are through. Una mazao. Sikia, na unajua hakutaka, maana si alikuwa anaomba kufa. Na nimekwambia pale mwanzo hakutaka aondoke na huo upako.
Amen.
So akampa mtu akummentor.
Amen.
Na sasa mentoring yake ingekuwa in vain kama hangemwachia lile vazi, kama hangemwambia sema utakacho.
Amen. Amen.
George Njoroge, unasikia hiyo?
Hallelujah.
Wewe unapewa nini? Unaachiwa nini? It is high time utulie. Mungu akutumie in a certain church.
Amen.
Umekuja Hopeland, tulia Hopeland.
Amen.
Kazi tutakupa.
Amen. Amen.
Mimi nitakupa kazi, nitakupa responsibility kama sijajua ukoje. Yaani uje tu leo. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana. Anaweza Baba, weza, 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 weza Baba, kuna wa kufanana naye. Mara moja ni kuote. Come, come. 2 weeks, nimemaliza 2 weeks. Nimeona wewe ni mwimbaji. Sasa nafikiri mimi I'm going to make you be one of our inner circle. Nikufanyia inner circle wewe. Mtajuaje umegongana na Monica? Mtajuaje karakta yako yule binti mkikaa naye? Karibu bwana. To appreciate him. Mpaka nikae na wewe nikufahamu, nikufahamu.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako tulia. Baraka zako ziko hapa hapa. Wengine hata hamjasema tayari. Hata mambo madogo madogo pia mnashindwa na. Yaani nikikupa hii microphone uje hubiri. Mwambie mwenzako baraka zako ziko hapa.
Baraka zako ziko hapa.
Karo maliza, karo maliza.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili.
Yes.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi, akasimama katika ukingo wa Yordani.
Father, huyu ni my Yaani hawakuwa mbali na hapo.
Amen.
Endelea.
Amen.
Endelea binti.
Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana wa Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari. Waende, twakuomba, wamtafute bwana wako, siwe labda roho ya Bwana imewatwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimwone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akawaambia, je, mimi sikuwaambia msiende?
Waambia mimi basi lazima kuwe na gharama.
Amen.
Upako hauwezi kutoka ndani ya mtumishi uingie kwa mtumishi mdogo kama kuna gharama inayolipwa. Kufuata mtu, kufuata mtu, kufuata mtu miaka fulani hivi nyuma yake tu.
Amen. Amen. Amen.
Gari la moto, farasi na gari nyuma, na waka moto lile gari.
Amen.
Hilo si la hapa duniani,
Amen.
si la hapa duniani hilo.
Amen.
Hilo ni lile la chukua mtumishi kwenda na mbinguni, baba hilo.
Amen. Amen. Amen.
Na alikuwa naye unyo kwa unyo. Sasa huyu anaondoka, basi shingo akavuta, akavuta nikaanguka huku. Kama ile aidha sasa unajua ya alikuwa aidha Elisha alijitupa hapo, mimi sijui, maana alifanya kuliokota. Fanya kuliokota. Akalia, baba yangu, baba yangu. Mtu niliyemfuata miaka hiyo. Oh, kararua vazi lake, kararua vazi lake
Amen.
kidogo hapo kando. Oh, kapiga maji.
Amen.
Wana wa manabii ndio wananishangaza. Wao walikuwa wamejua kwamba atachukuliwa tena, mbona wamwambie turuhusu utume watu wakamtafuta, and they know. Lakini yeye hakubishana nao kidogo, akaona haya. Kuna kitu nataka nikwambie.
Amen.
Roho wa Mungu, kama kuna kitu natakana uombe, ni roho maradufu ndani yako.
Amen.
Roho maradufu ndani yako ingie.
Amen.
Unajua roho wa Mungu akiingia ndani mwako, wewe utakuwa mtu wa kupendeza, utakuwa mtu mwenye hekima, utakuwa mtu mwenye busara.
Amen. Amen. Amen.
Wewe hutakosea kosea mambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana masika dayaba.
Amen. Amen. Amen.
Watu wenyewe wataona, watakuangalia waone, waseme huyu ndani yake ana roho wa Mungu huyu.
Amen.
Yeye mimi niko wapi?
Amen.
Nimeenda Moroko.
Amen.
Watakuangalia waseme hakika huyu ana roho wa Mungu.
Amen. Amen.
Sijui wewe Mungu amwambia Wataka nini? Sijui kipaumbele chako kwa huyu Mungu ni nini.